Kutoka katika somo la kwanza leo tunaona ndugu zake Yusufu wakifanya hila kwa ajili ya wivu. Wanajisikia wote kwamba baba yao anampenda kuliko wao, kwa hiyo wanataka kumwangamiza. Ndugu zangu, ni mara nyingi watu tuna hila, inawezekana zisiwe za kuua, lakini hila zetu wakati mwingine zinapingana, zinakinzana na mpango wa Mungu kwa maisha ya kila mmoja wetu. Wote tunajua kwamba Yusufu alikuja kuwa ndio mkombozi wa ile familia wakati familia ilikuwa inadhiliwa na njaa. Tuombe sana kwa Mungu kwamba yale tunayowawazia wenzetu, yale tunayonuia kuwatendea wenzetu yawe ni mambo ya heri. Tusije siku moja na sisi tukaaibika kwa kumtendea mtu mabaya, alafu Mungu anamtukuza yule mtu.